Pastor mno. Basi bana, zikabaki siku 2 akatoe mahali. Wao walikuwa naishi Mwanza. Mama mkwe wake akasafiri kutoka Bukoba kuja Mwanza. Kuja sasa kuja kupokea ile mahali. Kabisa sasa mpaka mchumba wake anamuuliza, wewe hivi lakini unaitoa wapi lakini? Anasema mimi nitaipata tu. Yesu atanipa. Anasema nitaipata, Yesu atanipa. Akiwa amekata tamaa sasa, yani zimebaki siku 2. Akasikia sauti, mvua inanyesha. Toka hapo ulipo. Yeye alikuwa anakaa Mwanza maeneo ya Ilemela. Sasa kutoka pale Ilemela pale kipanda kule juu juu kama unaenda ziwani, kuna sauti, kuna hoteli moja inaitwa Malaika Hoteli. Kwamba nyosha hiyo njia ya kuelekea hotelini. Sasa akaanza kunyosha ile njia, baadaye akaambiwa simama hapa. Kulikuwa na mwembe, mti wa mwembe, lakini mvua inanyesha. Akaambiwa simama hapa. Sasa mvua inanyesha, sauti inazungumza. Akasimama. Akamaliza kama nusu saa mpaka anaomba, Baba, katika jina la Yesu. Mungu umenileta mahali hapa. Kuna nini sasa hata sijaelewa chochote. Na nimeshaanza kulowana mwisho. Mvua inanyesha manyunyu manyunyu. Ghafla mtu anakuja gari, mtu anakuja anasimama na gari. Hajawahi kumuona, anasema, Pastor, nimekutafuta sana. Mbona pastor huonekani? Sasa pastor na mzigo wako, alafu nitakuja. Akampa ile bahasha. Akasema nitakuja. Sasa sije tuombe, nitakuja pastor. Akaondoka na kuondoka. Kapanda gari huyo. Sasa akabeba ile bahasha, akasema ngoja nitoke sasa. Akarudi mpaka nyumbani. Anakuja kuifungua ile bahasha, ina 400,000 kamili. Akaanza kulia, akasema kumbe Mungu unanipenda hivi. Sometime usipoomba unaweza ukafikiri Mungu hakupendi. Hebu wewe endelea kuomba tu. Kitakachokuja kutokea mpaka watu wote wanaokuona watasema hakika huyu mtu ana Mungu. Unajua mambo ya Mungu haya yanaanza ni kama vile linaenda kufeli, halitainuka tena, unaenda kwenda kuishiwa, jina lako linaenda kupotea, yani ni kama sifa yako inaenda kwenda kuisha, hakuna mtu atakayejali tena maisha yako, lakini ghafla utainuka, ghafla unainuka. Mtu wa maombi ni mtu hatari sana, ni mtu ambaye anaweza kabadilisha maisha, mambo yanaweza kabadilika ndani ya muda mfupi. Wewe omba, majibu hujayaona, endelea kuomba. Unaona majibu kidogo, endelea kuomba. Hauoni mwelekeo, endelea kuomba. Unajisikia kuugua, endelea kuomba. Kuna kipindi wakati naanza kumtumikia Mungu, sasa nilikuwa sijui habari ya vita ya kiroho, alafu huduma yenyewe inayotumika haieleweki, mambo ni mengi, maana kuna mabishop wanatamani uwe chini yao, ukienda kuwa chini yao Mungu anakutoa tena hapo, anakuambia, anakupiga, sijakuleta uwe chini ya hao watu, nenda kasimame pale, una huduma. I say, sasa nikaa sielewi wito wa namna hiyo mimi. Unaona, nikajikuta yani unajua mpaka kuna kipindi nikawa naomba Mungu niondoe sasa duniani, maana sielewi maelekezo yanayokuja, unatamani ufanane na watu alafu mambo yanakuwa tofauti. Sasa kwenye hicho kipindi nikaanza maombi. Wakati ninaomba, nimefungua sasa kanisa, yakaanza magonjwa, vita ya kiroho hiyo, magonjwa, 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 alafu uchumi umekamata kuliko kawaida. Unajua kuna watu wanaweza wakawa nazungumza na watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaita. Ukisikia wito usitegemee mtu yeyote. Kuna watu watakutia moyo, watakwambia tutakuwa pamoja na wewe, wewe usiwasikilize. Wewe nenda uwe pamoja na Bwana Yesu. Ukiwa pamoja na Bwana Yesu, watu watakuwa pamoja na wewe tu, watake wasitake.
Sasa mimi kipindi hicho nilikuwa najua hivi, wale watu wote waliosema watakuwa pamoja na mimi, unajua ukiwashirikisha kwamba Mungu ameniita na nimeacha kazi yangu ofisini, sasa nimeitika wito, anakuambia mtu wa Mungu, tuko pamoja na wewe, yaani tutakushika mkono, huduma yako tunaifahamu. Ha? Baada ya kwenda sasa, wale watu siwapokei simu tena. Ninaumwa, maisha magumu. Kwa kuna siku moja hivi nikaa nimekaa hapo mimi mwenyewe, mama ametoka, alikuwa ameenda hivi, alikuwa ameenda kwenda kuwasalimia nyumbani, nikatunga wimbo, ulisema utanibariki nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri. Ulisema utanibariki nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri. Wakati na utunga ule wimbo, yani nilikuwa kwenye mazingira ya design hiyo sasa, kwamba kila kitu hakiendi, hakuna rafiki, hakuna ndugu, hakuna support ya mtu yeyote. Alafu kwenye mazingira ya namna hiyo, Mungu anakupa maono makubwa. Ukienda kwenye maombi namna hii, Bwana anakwambia unajiona unahubiri mikutano mikubwa, unaona unatii madhehebu. Mungu akaniambia nimekuinua, utawatia moyo viongozi wa nchi, utatia moyo marais. Nikasema mimi huyu hata ambaye sijui hata uhakika wa kesho inakuwaje. Sasa natia moyo mimi, siwezi kutia moyo mimi, mbona sijielewi mimi mwenyewe? Yeye anasema yani jana ndo nimejiambia hivyo kwamba kwa sasa nasimama mwenyewe. Maombi, neno, utakatifu ndiyo maisha. Sasa hapo umeanza kukua. Ukianza kusema unasimama mwenyewe, umeanza kukua. Na Mungu anapenda hatua ya namna hiyo. Na unaposimama mwenyewe namna hiyo, chochote kitakachotokea kichukulie kitu cha kawaida. Yaani unaweza ukapata tatizo kubwa, ikiwezekana wale watu wanaokuja kukutia moyo watie moyo, wasomee na maandiko. Unawatia moyo wewe. Kaloza katabagadushi. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa napita kwenye changamoto, yakaibuka magonjwa kwenye familia, yaani huyu anaugua, mimi naugua, naumwa, siponi, na huyu mke anaumwa, mazingira yakawa magumu kuliko kawaida. Mpaka nikajiuliza, hivi nani amenilani mimi jamani? Unawatafuta hata watu wa kukubeba kwenye maombi, wengine wakwambia wewe unajidai sana, sijui na nini, maelezo yakawa mengi. Nikasema sasa Mungu nafanyaje? Nikatunga ule wimbo, ukanijia ule wimbo, ulisema utanibariki nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri. Ulisema utanibariki nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri. Maisha yamekuwa magumu, chakula tabu, nguo nazo tabu, Yesu nikumbuke. Maisha yamekuwa magumu, chakula tabu, nguo nazo tabu, Yesu nikumbuke. Ulisema utanibariki nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri. Ulisema utanibariki nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri. Marafiki siwaoni, ndugu zangu wako mbali, nimebaki peke yangu, Yesu nikumbuke. Wow. Miaka 3 baadaye 4 baadaye. Nikaja nikauimba ule wimbo kanisani. Nilipokuja kuimba ule wimbo kanisani, malaika wakanitokea usiku wanacheka mpaka wanadondoka chini. Wakasema hivi, unamwona huyu anasema chakula tabu afu na kitambi chote hichi. Maisha yakawa yashabadilika sasa. Sijui kama unanielewa. Lakini kwenye kile kipindi nilikuwa nikiimba ule wimbo kama kujitia moyo. Najitia moyo katika Bwana. Maanake najua kwamba kuna siku hii hali itabadilika. Ngoja nikwambie jambo moja. Kwa mtu yoyote anayepitia kwenye changamoto, iwe ni changamoto ya kihuduma, changamoto ya mahusiano, changamoto ya aina yoyote, wewe endelea kumwambia Mungu changamoto hiyo. Alafu unavyoendelea kumwambia Mungu, usiangalie watu wanasema nini. Unajua mara nyingine, sawa, kwenye kile kipindi nilichokuwa naomba sana, sawa, adui akawa anainua watu mpaka wengine wanakuja kuambia kwamba wewe mbona unafunga sana lakini Mungu wako hakusikii. Alafu sasa wanaozungumza hivyo ni watumishi wa Mungu, ni marafiki zako, kwamba wewe utakuwa Mungu alishakukataa wewe, au utakuwa una dhambi fulani umeificha, mbona unafunga sana na Mungu hakusikii? Sikiliza nikwambie kitu. Muujiza wowote mkubwa huwa unachukua muda. Muujiza wowote mkubwa lazima uchukue muda. Kwa mfano, sungura akawa na mimba. Sungura akiwa na mimba ni miezi 3 anazaa, na anazaa watoto 12. Lakini mimba ya tembo ina miaka 2. Alafu tembo hazai mapacha. Tembo anazaa mtoto mmoja tu. Ila mtoto wa tembo ndani ya hii miaka 2 tufanye sungura au amezaa hata mara 6. Tukiwachukua watoto wote wa sungura tukawauza, hawawezi kulingana thamani na mtoto wa tembo. Kwa hiyo jambo lako kuchelewa haimaanishi Mungu amekataa. Jambo lako kuchelewa laweza kuwa ni jambo la thamani sana. Mungu anakutengenezea mazingira ili utakapokuja ule muujiza unyamazishe vinywa vya watu wanaozungumza. Ukiwa unapita kwenye changamoto, usije ukasahau neno moja hili kwamba Yesu anakupenda. Maanake mtu akishasahau kwamba na Mungu anampenda, unajua kwa nini waombaji wengi huwa wanalia sana kwenye maombi? Kulia ni vizuri, lakini waombaji wengi huwa wanalia kwa sababu wengi wana uchungu, wanajua Mungu hawapendi. Na ndio maana ukisikiliza maombi ya waombaji wengi huwa wanaomba hivi: Baba, mimi nimekukosea nini? Aha, anajua ni kwa sababu ya dhambi zake ndio maana Mungu hajatenda. Sikiliza, kama Mungu angekuwa anaangalia dhambi, asingeweza kutendea mtu yeyote kabisa hapa duniani, kwa sababu hakuna mwanadamu asiyetenda dhambi. Kwa nini Mungu anatutendea muujiza? Mungu anatutendea muujiza sio kwa sababu hatutendi dhambi. Mungu anatutendea muujiza kwa sababu ya neema yake, ili jina lake litukuzwe, kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Mungu angekuwa anaangalia madhaifu yetu, asingetenda kabisa. Je, kuna mwanadamu asiyetenda dhambi? Kwanza neno la Mungu linasemaje? Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Haya, hapo sasa. Na mshahara wa dhambi ni mauti, na dhambi imetutenga na uso wa Mungu. Haya. Kwa hiyo kama ni swala la kwamba ni Mungu anachelewa kwa sababu umemkosea, hapana. Kuna mambo mengine huwa yana majira na nyakati. Wana wa Israeli walikuwa wanakaa kwenye utumwa. Ule utumwa ulikuwa na miaka 400 kwenye nyakati za Mungu. Sasa walioanza kuomba kwenye mwaka wa 100 wa utumwa hawakujibiwa. Maombi yao yalijibiwa, ila yakakaa pending mpaka miaka 400 ifike. Kuna mambo Mungu ameyafunga kwenye majira na nyakati. Unajua majibu ya Mungu yapo ya aina kuu tatu. Mungu anaweza akakwambia ndio, akisema ndio anajibu pale pale. Muujiza wako unatokea pale pale.
Lakini pia Bwana anaweza akasema hapana, kwa sababu kuna kitu unaweza kuwa unakiona wewe kinafaa, kumbe Bwana akikiangalia hakifai. Mfano, ukiwa na mtoto akiwa analilia kisu, Yesu anakipenda, unampa mama. Mtoto akiwa mdogo analilia kisu au wembe, huwezi kumpa. Unasema hapana, kumbe kile kitu ni kibaya kwake. Niliwahi kuingia kwenye uchumba mmoja. Sasa ule uchumba bana, kumbe yule binti ni wakala wa kuzimu. Sio mnanielewa? Upendo huwa unaleta upofu. Mtu akipenda huwa hapendi kuambiwa madhaifu ya kile kitu alichokipenda. Kumbe yule binti ni wakala wa kuzimu. Nikaingia kwenye uzuri, nilikuwa nafanya kitu kimoja. Kila nikianzisha mahusiano lazima niende kwanza mlimani nikafunge. Sasa nikakaa kule siku 3 namuuliza Mungu kwa habari ya hayo mahusiano ili nipate go ahead. Bwana akaniambia hayo mahusiano, huyo ni wakala wa kuzimu. Sasa nafanyeje tena wakala wa kuzimu tena? Nikasema sia, Bwana nipe ishara. Ishara niliyoiomba kwamba kama kweli ni wakala wa kuzimu, hebu ajidhihirishe na pale alipo wamjue. Mama yangu, kwenye ulimwengu wa roho si akajifunua, wakamuona tabia zake, wakamfukuza na kumfukuza. Lakini mimi nilitaka kumchumbia. Sasa kuna watu wengine sasa akishapenda namna hiyo huwa hahitaji maelekezo ya aina yoyote. Na ndio maana mara nyingi ukiona jambo lolote, hata kwa watumishi wa Mungu hapo, ukiona jambo lolote, kwa mfano kijana juu ya binti, mwombee tu kwamba kama uchumba huo ni wa kimungu uendelee, sawa. Kama sio wa kimungu uvunjike, alafu na Mungu ampe amani. Kwa sababu kuna watu wengine waga wanatufuata wanatuambia hivi, mtumishi wa Mungu niombee kabisa uchumba usivunjike, yani mimi nataka huu. Wewe hauwajui watu. Unajua kuzimu inaweza ikaandaa mtu kwa ajili ya kuanguka kwako. Kuzimu inaweza ikakuandalia mtu kwa ajili ya anguko lako. La paladosa Aluni Matias, I appreciate my brother. Okay. Aluni, Mungu akusaidie. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Na Mungu amlete shemeji sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namuona anakuja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mazota balagadeste leso kita balagadeshia. Umeona? Kwa hiyo watu wengine huwa wanapenda hivi. Kwa hiyo Mungu anaweza akakujibu hapana. Mungu ndo anawajua watu. Siku moja nikawa nachunga kanisa, mama mmoja akaondoka kanisani. Nikaingia kwenye maombi kuomba arudi. Nikafunuliwa kwenye ulimwengu, macho ya rohoni yakafunguka kwenye ulimwengu wa roho. Nikajiona malaika wananicheka. Nimekuwa kama katoto kadogo kamekaa chini. Nyoka inapita, alafu kale katoto kanasema yangu, naitaka yangu. Yaani nalilia nyoka. Bwana akaniambia huyu nimemtoa mimi mwenyewe. Wewe unamtaka arudi tena aje aharibu kanisa. Umeona? Lakini mimi nilikuwa namuona na mchango. Arudi anasema amen, amen. Shemeji popote ulipo, kwa neno la kinabii njoo kwa jina la Yesu Kristo. Anakuja. Anakuja na Mungu alisaidie niwepo na mimi hapo siku hiyo tutakulaje wali? Tashangilie mno. Ni ushindi kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen.
Nasikia kuomba kwa ajili ya jambo hilo. Baba, kwa jina la Yesu, mkumbuke mtumishi wako. Angalia, wakati mtumishi wako anakuja kwenye live hii, nikaona amepata, anafunga ndoa. Yesu wa Nazareth, neema ya Mungu kozapaladoza kata jekita mata rigodia kasonta manta rabaya inama zote.